Ielezea, ambayo ndo tunaendelea nayo kwenye semina yetu hii. Mnakumbuka mistari tuliyosoma jana? Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa ngapi? Wa 5, mstari wa 5. Mstari wa 5. Tulianza pale mstari ule wa 5 mpaka ule wa 7. Ile mistari nasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Tunaendelea na somo letu linalosema jinsi ya kuiponya nini? Nafsi iliyojeruhiwa, na jinsi ya kuilinda nafsi ambayo bado haijajeruhiwa isije ikajeruhiwa. Kwa hiyo tulikuwa na utangulizi huko nyuma, lakini nilikwambia sasa kwa siku chache hizi tujaribu kuchambua yale mambo yanayoweza kukusaidia ili uweze kuilinda nafsi yako isijeruhiwe. Lakini sio tu kwamba isijeruhiwe, kama imeshajeruhiwa tayari, tunataka pia uweze kuiponya hiyo nafsi iliyojeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumesoma hii mistari. Petro anaandika maneno magumu kidogo hapa. Anajaribu kuikunja mioyo yetu. Anasema, mimi pointi yangu iko pale. Anasema, naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye nini? Wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Haleluya! Kama Mungu anawapa wanyenyekevu neema na anawapinga wenye kiburi, hapa Mungu anatuonyesha hata yeye mwenyewe hapendi kuishi na watu wenye kiburi. Kuna somo moja nilikuwa nimelihubiri lina kichwa kinachosema kiburi sio dini. Nilieleza madhara ya kiburi, kwamba kiburi, kama sisi wanadamu wenyewe hatupendi kiburi, Mungu ni zaidi. Wasomaji wa Biblia mnafahamu kilichomuondoa shetani kule mbinguni ni nini? Ni kiburi. Nimewahi kufundisha kwamba kuna aina tatu ya viburi. Ziko nyingi, lakini kuna zile aina kubwa tatu. Kuna kiburi kinachotokana na mafanikio, ambacho ndicho kilichomsumbua shetani. Kwa sababu shetani, Biblia inasema Mungu alipobariki maisha yake, alipompa upako ambao haukuwa wa kawaida, wakati mwingine Biblia inasema alikuwa anapita mpaka kwenye moto. Malaika wenzake wakati mwingine wanafikiri wamemuona Mungu, kumbe yeye. Kile kitendo cha Mungu kumfunika na upako ambao haukuwa wa kawaida, Biblia inatuambia alipanda kiburi, akafika mahali akasema, sasa kama na mimi malaika wanaweza kuniabudu namna hii, kwa nini na mimi nisichukue nafasi, angalau na mimi nichukue nafasi ya Mungu? Na niliwahi kuambia siku moja, kuna mambo mawili mtu akikufanyia ukimsamehe una neema. Nilieleza moja juzi kwamba moja, ukikuta mtu anashughulika na suruali yako au na kitenge chako, alafu ukamkamata ukamsamehe, nilisema wewe utakuwa na neema kubwa. Lakini la pili sikuwaambia. Mwangalie jirani yako, mwambie madaraka. Mwambie madaraka ni matamu. Hakuna kitu kitamu duniani kama nini? Madaraka. Unajua nyewe wengine hamwezi kunielewa kwa sababu wengine hamjawahi kutawala.
Lakini sisi ambao wengine tumewahi kuongoza tunaelewa utamu wa madaraka. Yaani kama hivi nimesimama hapa, sio kitu kidogo eti. Yaani kuna watu mna hela kunizidi, mna elimu kunizidi, lakini kwa mamlaka niliyopewa hapa nakwambia simama, unasimama, kaa, kaa, nenda nje, utaenda, piga makofi, utapiga, piga vigelegele, nitakuhenyesha. Kinachofanya nikuhenyeshe ni madaraka. Haleluya. Mwambie jirani yako madaraka ni matamu. Yaani madaraka ni matamu. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukajiuliza swali. Labda niulize mchungaji nisiye nikakosea. Huku mmeanza kuwalipa wazee wa kanisa, wanapata mshahara. Lakini wakati wa uchaguzi unakionaje kimbembe? Wakati wa uchaguzi unapokaribia, yaani inakuwa shida. Sasa unajiuliza kama hawawezi kulipwa, kwa nini wang'ang'ane? Kila mmoja anatamani kuwa mzee wa kanisa. Wakati mwingine anaweza asiseme kama nataka, lakini kuna dalili zinazoonyesha tukampeni twa chini kwa chini. Utasikia watu siku hizi wanasema watanipa uzee, lakini anyway hata ukija sio shida. Hakuna aliyesema. Lakini anautafuta mpaka unafikiri watu wanalipwa. Mwingine mkimunyima na hama kanisa, mwingine mkimunyima hata mahudhurio yanapungua. Lakini unajiuliza kwa nini watu wanakomaa nao? Madaraka ni matamu. Ukienda sehemu zingine, yani mtu akishachaguliwa kuwa mzee, hata kama alikuwa hapendi suti, anashona kwa ajili ya matangazo. Hata kama macho yake ni mazima, atatafuta miwani aweke, ili anaposema tangazo la kwanza anasogeza kidogo, tangazo la pili anasogeza kidogo. Yani hata kama yani anajisikia raha. Hata anavyoagiza Wakristo wakati wa sadaka, anawaambia sasa wakati wa sadaka tuanzie nyuma. Yani anapofanya hivi kidole, alafu wote mnakuja kwa kidole chake. Mnapopita namna hii anasema kwa amri yangu wamekuja kutoa. Yani kuna raha fulani hivi, madaraka matamu. Wengine hamwezi kunielewa kwa sababu hujawahi kutawala. Muulize mwenyekiti wa kwaya anavyojisikia. Anawaambia Jumatano tukutane saa 11, alafu watu wanafika saa 11. Anasema tukae, wanakaa, tusimame, wanasimama. Madaraka matamu wewe. Yaani hakuna kitu kitamu. Hasa mtu apande kiti alafu wewe ujidai unashughulika na kiti chake. Ndipo utakapo ujiuliza swali, kwa nini asali ni tamu ila inauzwa kwenye chupa za konyagi? Shughulika na kiti cha mtu uone. Yaani ukiona mtu yeyote na kiti chake, mwache akikalie mpaka muda wako utakapoisha. Ukishughulika nacho, atakavyokushughulikia hutaelewa. Madaraka matamu. Sasa Mungu akashangaa shetani anatamani kiti chake. Mungu akamwambia shetani, ungefanya kosa lingine ningekupa kadi ya njano, lakini kutafuta kiti kapewa nyekundu, fukuzwa kabisa mbinguni. Lakini kilichomponza ni kiburi cha mafanikio. Alipofanikiwa kuliko malaika wengine, alipopewa heshima kuliko wengine, kile ndio kilichomponza. Ndio maana wakati mwingine kuna watu wanasema mimi ni mnyenyekevu, lakini tutaujuaje unyenyekevu wako wakati una hali ngumu? Amen. Unyenyekevu mwingine ni kwa sababu unapambana na hali yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu mwingine ni kwa sababu unapambana na nini? Na hali yako. Lakini wako watu ambao akishafanikiwa ndipo mnapoijua tabia yake. Siku moja niliongea maneno fulani ambayo sio mazuri kurudia hapa. Nikasema kuna watu wengine tuko nao kanisani kwa sababu wanapambana na hali zao. Siku wakifanikiwa hatutawaona. Ndio maana wakati mwingine nilikuwa nasema hata tunapowaombea watu ili Mungu awafanikishe, saa nyingine wachungaji tuwe tunajaribu na kuhariri kidogo maombi, kwamba Baba wabariki watu hawa, lakini kabla hujawabariki angalia vichwa vyao kwanza. Wale ambao vichwa vyao vina virus waache wapambane na hali zao ili waendelee kuwepo kanisani. Maana wako watu wengine akishafanikiwa Kama alikuwa anaimba kwaya anaacha, kama alikuwa mwana maombi anaacha, kama alikuwa mhudhuriaji mzuri kanisani anaacha. Unajiuliza, yaani Mungu kukubariki imekuwa kosa? Kiburi ndo kinaanza. Huyu alikuwa anahudhuria fellowship humuoni tena. Huyu alikuwa mwana maombi humuoni tena. Unamuuliza kwa nini? Anaanza kuongea na Kiingereza cha vina. I'm so busy nowadays. Maana mambo yameshamunyokea. Paka anamwambia mchungaji, kama mna michango yoyote just call me, call me. Hivi aliyekuambia tuna shida na fedha zako ni nani? Sisi shida yetu ni wewe. Wewe ndio mtu wa muhimu sana ambaye hatutaki tukupoteze. Lakini wako watu akishafanikiwa kiburi kinapanda, hata kwenye ibada anahesabu. Muulize jirani yako, hivi Mungu akikubariki utaendelea kuja kwenye semina? Hivi Mungu akikuinua zaidi tutaendelea kuwa na wewe kwenye matenti haya? Au ndio itakuwa mwisho? Au ndio hatutakuona tena? Ndio maana wengine hata hivi tunaendelea hapa, wako kwenye maduka kule kule wamekaa. Wanasema kanisani kwetu wana semina, wana semina. Lakini mimi sasa namwachia nani hapa feremu? Namwachia nani hapa duka? Namwachia nani hapa? Yaani ni kama namwambia Mungu, kosa lako kunibariki mimi, kichwa changu hakiko sawa. Uliponibariki ndio maana siwezi kwenda tena kanisani. Uliponibariki ndio maana siwezi kufanya mambo ya kwako. Yaani mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Mungu akimbariki ndio kiburi kinapanda. Ndio kiburi kinamaliza. Tulikuwa na watu wengi wazuri sana kanisani, lakini siku hizi zimebakia story. Mimi niko naimba kwaya fulani, mimi niko mwana maombi fulani. Siku hizi umekufa, mbona uko hai? Mbona hatukuoni kwenye hizo kwaya? Mbona hatukuoni kwenye hizo fellowship? Wakati huna kitu, alikuwa anakuja hapo, mniombee, tunamwombea, Bwana fungue milango. Ameshafungua milango tayari. Ndio milango yake ya maisha imefunguka na milango ya kutoka kanisani nayo ilishafunguka. Hamumuoni tena kanisani. Hawezi kuimba tena. Kisa mwenyekiti wa nani wa kasakosi fulani na kenyeka na karibia kufa. Kwa hiyo hawezi tena kuja, ana kazi, ameajiriwa. Mimi nasema tunamwabudu Mungu wetu kwa sababu ametukumbuka, kwa sababu ametubariki, kwa sababu ametulinda. Unaachaje kumwabudu Mungu kwa sababu amekupa kitu? Nataka nikwambie hicho kiburi kitakuponza. Ndicho kilichomponza shetani. Mungu alipombariki kiburi kikapanda. Akaanza kuona yeye ni yeye, tena yeye hakuna mtu mwingine. Na hii ndio ambayo wakati mwingine inatuponza hata watumishi. Kuna watu wengi sasa hivi wangekuwa wahubiri wakubwa, lakini Mungu anapokuinua kidogo unaanza majigambo, unaanza kujiona wewe ni wewe. Wengine wanabadilisha na sauti na kusalimia, ukimsalimia utasikia yo yo yo. Yaani Mungu kukuinua tu ndio imekuwa shida. Jamaa mmoja watu wanamsalimia anasema no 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 no. Mtaondoa upako. Yaani kukushika mkono tunaondoka na upako wako. Kuna watu tabu. Yaani Mungu akishamuinua tu kidogo, kiburi, majigambo. Mara mnamuita jamani uje kuhubiri. Anaanza kuhoji, magari yanafika. Hoteli zipo. Hivi tunakuambia uje kukagua hoteli, tunakuita uwe trafiki wa magari, sisi tunasema tuletee injili. Kwa hiyo wakati mwingine kuna watu Mungu angewainua mno, lakini unapoanza kiburi, Mungu wetu hawezi kuvumilia. Ukitaka kutumika kwa uaminifu, Mungu akutumie kwa muda mrefu, ni kujivika unyenyekevu. Vaa unyenyekevu, Mungu atakutumia kwa viwango. Wako watu Mungu akimpa tu sauti, anavyosumbua kwenye kwaya, anasumbua. Mkisema kwaya inasafiri, utasikia sina nauli. Wewe huna nauli kweli? Wakati wa hara hoi wanajilipia, wewe na fedha zako. Mimi sina nauli. Eti mumchangie kisa sauti yake. Eti mchangie kisa anajua kupiga vyombo. Eti mchangie kisa yeye fundi wa vyombo. Eti mchangie kwa sababu yeye na wewe ni nani? Mungu amekupa hicho kipawa ili ulihudumie kanisa. Kiburi kinatoka wapi? Unajua huwezi kujua. Sisi wengine Mungu alituinua kwa sababu kuna watu walilinga. Kuna Watu walikuwa na kiburi. Ndio maana mimi nawaambiaga siku zote, nikishika maiki naitendea haki. Unajua kwa nini? Najua Mungu ana vyombo vingi. Wako watu wanapiga jaramba, wako watu wana warm up, wanaitafuta hii maiki waishike. Na mimi nasema Bwana, watafutie maiki nyingine, hii ya kwangu siachi. Nitaendelea kuwa mnyenyekevu, nitaendelea kuitendea haki. Amen. Ukiringa na kisauti chako, Mungu atainua watu. Mungu atainua watu, ya kwako itakuwa cha mtoto. Ukiringa na upigaji vyombo, wako watu watapigia mpaka mgongo, gita litalia. Wako watu mtu atawainua. Ukiringa kufunga vyombo, wako watu Mungu atawainua, watafunga vyombo. Dada mmoja, sisi kule Mbeya, kuna kanisa moja pale mjini, fundi mitambo ni mwanamke. Kitu gani kilifanya? Aliona wale wanaofunga vyombo wanalinga, wanakuja ibada imeanza, ndio wanakuja ti ti ti, halo halo ti ti. Mchungaji anasoma liturujia, wao halo halo ti ti ti. Akasema hivi hivi, hawa si wanatumia mikono wao, kwa nini wanalinga? Akasema sasa leo siendi nyumbani. Walipomaliza ibada, akawaambia wale wa vyombo, msitoe vyombo na kazi navyo. Akamwambia mchungaji, nataka kujifunza kufunga vyombo. Kwani akasema mimi wananikwaza hawa, wanachelewa chelewa hapa, kwani sisi hatuwezi? Akasema mchungaji akasema endelea. Akawa ananyofoa nyofoa vyombo, anachomeka anachomeka, ananyofoa tena, anachomeka anachomeka, anapangwa sipika, anaweka moja kule moja kule, anasogeza anasogeza, anachomeka anachomeka, akakuta hey, anaweza. Akasema yes. Jumapili iliyofuata saa 11 amefunga vyombo. Wale wanakuja alisha seti na vyombo tayari. Saa hizi ndio mtaalamu wa vyombo, amejifunza mpaka kupiga keyboard. Mungu anaweza kainua mawe. Mungu anaweza kainua watu ambao hukutarajia. Mungu anaweza kainua watu ambao uliwadharau, kwa sababu mwenye kuweka vipawa kwenye maisha ya watu ni Mungu, ndiye anainua watu kulitumikia kanisa. Kwa hiyo ukiringa, Mungu ana watu wengi. Zamani enzi zetu sisi tulikuwa na wimbo mmoja, tulikuwa tunaimba yale mapambio yetu ya zamani, ukileta kiburi kwa Yesu. Wa.com hawaelewi. Ukileta kiburi kwa Yesu ana watu wengi. Ukileta matata kwa Yesu ana watu wengi, wengine wanapanda milima, wengine wanapanda. Mwangalie jirani yako, mwambie ukileta matata kwa Yesu anao wengi. Bwana Yesu asifiwe. Au nafikiri mimi ningemwambia mchungaji sina nafasi, semini singefanyika? Mungu angeinua mtu angefundisha kuliko unavyofundisha hapa. Mungu ana majembe mengi. Kwa hiyo chochote Mungu anachokiweka ndani yako, hebu kifanye kwa unyenyekevu. Kiburi hakilipi. Sasa haya ni mambo ya kanisani. Hasa ukienda kwenye familia ndio majanga. Huko kote nilikuwa nawalia timing. Lengo langu hasa ni familia. Huko kwingine kanisani nilikuwa na jikoki. Sasa nimefika kwenye lengo langu lenyewe ambalo nataka kusema, familia nyingi zinateseka kwa sababu ya nini? Kiburi. Kiburi kikiingia kwenye familia, hiyo familia haiwezi kuwa salama, lazima isambaratike. Kwa sababu ubaya wa kiburi ni huu. Kiburi kinafunga masikio ya mtu asisikie. Kiburi kinafunga mtu asipate ushauri. Kiburi kinafunga macho usione chochote kinachofanyika. Kiburi kinakufanya yani ujione wewe ni wewe. Ndio maana kiburi kwenye familia kikiingia, watu wanateseka. Leo tunaendelea na Morning Glory pale kanisani. Kuna somo ambalo tunajifunza kwa kanuni za jinsi ya kuishi na watu. Tulikuwa tunasema pointi ya kwanza, ili tusimalize zote kwa sababu wengine mmegoma kuamka asubuhi, mmeyapenda mablanketi. Sasa kule tunaendelea, niwagusie tu jambo moja tu ili niwatamanishe. Tukasema jambo la kwanza ambalo liwepo kwenye fahamu zako, ijue thamani ya watu wanaokuzunguka, kwamba ni watu wa muhimu. Nilikuwa nasema kuna watu wengine Unamshangaa baba anasema unajua mimi familia hii imenilemea. Yaani hawaoni wenzake wanachokifanya pale nyumbani. Anaona ni zero kabisa. Anaona hakuna kinachofanyika. Yeye ndiye pekee amebeba familia, ndiye anayeshughulika. Yaani wengine wote wako tu pale kama kupoteza muda. Lakini unajiuliza, baba, unasemaje umebeba familia wewe? Unasemaje familia inakutegemea wewe wakati hujawahi kupiga deki, hujawahi kuosha vyombo, hujawahi kufua nguo, hujawahi kuchota maji, hujawahi kupika, hujawahi, lakini bado anasema mimi ndiye nimeshika familia. Umeshikaje familia? Eti kisa yeye mfanyakazi akipata mshahara anawaachia hela pale nyumbani. Hivi hizo hela unazoziacha tungeamua tuzichemshe kwenye sufuria ungeshiba? Amen. Lakini kiburi ndicho kinachofanya mtu asitambue mazuri ya wenzake, asitambue thamani ya wenzake. Kwa sababu gani? Mwenye kiburi anajiona yeye tu, anaona yeye ndiye kafanya, yeye ndiye anafanikisha kila kitu. Wewe hujawahi, tunaweza tukawa na mkutano hapa na semina hapa, alafu nashangaa mwalimu wa semina anawaambia watu nilikuwa na semina mahali fulani, nimefundisha, tumepiga neno pale, nimepiga neno, yani kana kwamba yeye ndiye aliyefanya peke yake. Wakati kuna mafundi mitambo walifunga vyombo, wakati kuna kwaya ziliimba, wakati kuna watu walishughulika, kila mmoja alishughulika kwa nafasi yake. Kwa nini ubebe sifa zote kwamba wewe ndio uliendesha semina? Uliendeshaje peke yako wakati waimbaji waliimba? Uliendeshaje peke yako wakati mafundi mitambo walikuwepo? Uliendeshaje peke yako wakati kuna watu waliohusika? Kiburi siku zote kikikaa ndani ya mtu kinafuta mazuri yote ya wenzake. Anajiona yeye ndiye peke yake, yeye ndiye anaweza kila kitu. Hata kwenye familia, kinachowafanya wengine wawe na kiburi ni kwa sababu tu kwamba yeye anachangia mchango fulani. Ule mchango anafanya, anafuta na michango ya wenzake. Pale nyumbani wanaonekana wao wanakula bure, hawafanyi kitu chochote, wakati wewe pia unawategemea. Amen. Kuna siku moja familia moja walikuwa na kazarau katoto. Si unajua kuna tototo twingine kwenye familia unakuta kembamba, hata mkalishe vipi hakanenepi. Mnatamani mkawekee bili ya supu, wapi? Kamwili kamegoma. Sasa wakawa wanakacheka, hey, wewe unenepi, wewe sindano, sijui wewe nini. Wanakatania, wanakatania. Siku moja kwa bahati mbaya wakafungia ufunguo ndani, halafu haka kembamba kako shuleni, kuingia hawawezi, wote wanene wanene kwenye nondo hawawezi kupita. Wanamsubiri yule mwembamba waliyekuwa wanamsomea. Alipotoka shule wanamuona kwa mbali, akashangaa wanamchangamkia, hey, kimbia! Akasema we, kuna nini? Au kuna kitu nilikosea, wanataka wakanichapa. Na kenyewe kakasema siji. Wakaanza kukabembeleza, mwanangu, we njoo baba, njoo mwanangu, njoo, tulikukumbuka. Sasa haya, sijawahi kupokelewa namna hii, kuna nini huko nyumbani? Oh, nitakuwa nimelikoroga mahali. Kwa na mimi siendi. Kwa na kenyewe kakaanza kurudi nyuma. Wakaanza kukabembeleza, njoo, njoo, sema siji. Mwisho wakakuta wako kanataka kutimua mbio, wakasema hehe, ndo tutakapoteza kabisa. Ndo wakamwambia, tukwambia ukweli, tumefungia funguo, njoo upita dirishani. Na kenyewe kakasema ehe, kakasema ehe, kakawaambia mkitaka nije njoo mnibebe. Wakaenda na nguvu zao zote wakakabeba, wakakaleta pale nyumbani. Wakasema uingie humu ukachukue funguo. Akasema kabla sijaingia, mniahidi baba, utaninunulia nini? Baba we mwanangu. Akasema utaninunulia nini? Baba sendo, kwa sababu kalikuwa kakike. Akasema baba sendo, mama sketi na blouse, halafu nyie akina kaka madaftari ya shule, wewe mawili, wewe mawili, kubalini wote. Kwa hawana namna, wanataka kuingia ndani, watafanyaje?
Na ni familia ya kirokole. Maana yake mkiahidi mumeahidi, mkiweka nadhiri lazima muiondoe. Akasema msipofanya itakuwa dhambi kwenu, na wao wanatamani kwenda mbinguni. Wakasema tumekubali, sawa sawa. Wakakabeba kakaingia kwenye uwazi wa nondo, kakachukua ufunguo akafungua, akasema mmeona thamani yangu, mmeona thamani yangu. Wakaanza kujua kwamba kumbe kila mmoja pale nyumbani ana thamani yake. Kwa hiyo usiwe na kiburi. Amen. Usiwe na kiburi ambacho kinafunga macho yako, huoni mazuri ya wenzako. Yaani wewe ni wewe tu pale nyumbani, unajiona wewe ndio umebeba familia, wewe ndio unahangaika sana. Yaani mimi familia imenilemea, familia imenilemea. Hata wao umewalemea. Hata wao na wewe umewalemea. Maana unavyowahenyesha, chemsha maji, pika chai, juisi, fua nguo, kushoto kulia, piga deki, fanya hiki. Na wewe umewalemea, kila mmoja amemlemea mwenzake. Lakini kiburi kinakufanya usione thamani ya wenzako, usione yale wanayofanya wenzako ni ya maana. Ndio shida ya kiburi. Amen. Amen. Ndio maana anasema jifungeni unyenyekevu, kwa sababu Mungu akikupa unyenyekevu utatambua thamani ya wenzako, utatambua umuhimu wa wenzako. Utafika mahali utasema mimi peke yangu siwezi. Mimi leo nahubiri hapa kwa sababu upo wewe. Unafikiri usingekuwepo hapa ningesema na viti? Amen. Hivi mnavyoniona hapa ni kazi ya watu wengi walioshughulika na mimi. Yaani mpaka nahubiri na deliver material walioweka watu wengine walionifundisha toka Sunday school, wakanifundisha. Nimeenda hapo wachungaji wamehubiri, mpaka tumeenda chuo tukafundishwa, mpaka leo. Unaanzaje kulinga? Kiburi kinatoka wapi? Oh, mimi msomi. Ulijisomesha? Na siku zote elimu inakuwa, sijawahi kuona mtu duniani msomi aliyejisomesha kutoka zero mpaka Z. Nani anyoshe kidole hapa sema mchungaji, mimi nilijisomesha? Elimu ulionayo ni ya watu. Watu ndio waliokomaa na kichwa chako. Walikupeleka chekechea, ulikuwa unatafuna kalamu wananunua nyingine. Unatafuna vifungo vya mashati na urudi kifua wazi wanakushonea mengine. Una mvua ikinyesha namna hiyo unajitwika madaftari unajifunika. Tudaftari tunaroa tote, mama ananunua mengine. Vikapu tuna wakati mwingine unaenda unajiburuza chini vinachanika. Walikomana wewe chekechea, wakakuhamisha shule ya msingi. Wakakomana wewe, ulichangisha mpaka michango mingine ambayo haipo. Mama, kesho wamesema ya mwenge. We mwenge bado ulipita mwenge. Kumbe unataka hela za tukaukau, unataka hela za mihogo. Ulichangisha hapo, wakakuhudumia kweli kweli. Alafu ukaenda sekondari ndio usiseme, michango mingine hata haipo. Tunaenda kwenye michezo, kumbe bado wako pale pale. Yaani anatafuta za chips za nini, ukawapiga mizinga wazee mpaka wakaitika abe. Ulipoenda chuo ndo majanga, ndo ukaona wachangisha hela kubwa kubwa, 200,000, 300,000. Wamesema kuna hiki, wanauza mbuzi, wanauza ng'ombe, wanakupelekea. Uko mwaka wa kwanza unadai pesa za field. Wamesema tunaenda field wapi? Zanzibar. Mnaenda lini? Ndi kuna hoteli moja. Wewe unasomea hotel management? Yaani kwa sababu wazee wako hawakwenda shule, hawaelewi field ni nini. Mtoto wangu field ndio nini? Baba huwezi kuelewa field. We tuma hela. Ukawapiga mizinga we. Ukapiga mizinga mpaka ukasoma ukamaliza. Alafu leo unasema degree ya kwako. Ya kwako wakati ya mizinga ya watu. Unaanzaje kuwa na kiburi? Mpaka hapo ulipo kuna watu. Hata hiyo biashara unayofanya kuna watu walikufundisha. Walikwambia anza na hiki, fanya hiki, wakakuwa wanakuchukulia na mizigo, unawaagizia Kariakoo wanakuletea. Leo kimepanda, unaanza kiburi. Unawasahau na waliokufundisha biashara. Unawasahau na waliokomaa kwa ajili yako. Kiburi siku zote kinafuta kuona kila kitu